Na Habili anauawa kwa sababu alipata kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Kwa mwamini yoyote na Mkristo yoyote hakuweza kuwa mtu wa Mungu. Hauwezi ukasema mimi ni Mkristo lakini sadaka hutoi. Jiulize wewe binafsi, kama mimi nikipewa kingi nina celebrate isivyo kawaida, ninafurahia isivyo kawaida kwa sababu nimepewa kingi. Lakini ukapewa kidogo alafu kingi ukakiona, utaanza kujisikia vibaya. Ndivyo alivyo hata Mungu. Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kama ni sura ya Mungu, maana vile unavyojisikia vibaya ndivyo Mungu anavyojisikia vibaya, na vile unavyojisikia vizuri kupata kingi ndivyo Mungu anavyofurahia unavyotoa nini? Kingi. Kwa kupata kibali machoni pa Mungu ni vile ambavyo unamtolea zaidi Mungu. Kwa hiyo hata kuzimu pia ilivyo, unaposema wachawi, ulimwengu wa giza unaangalia kitu ambacho ni kikubwa unachoweza kukitoa. Ndio maana ulimwengu wa giza una nguvu. Kwa nini? Wale jamaa wanajua kutembea na sadaka. Kinachowapa uhalali ni nini? Ni sadaka. Leo nasikia East Africa kuna mchawi wa East Africa nzima au wa Tanzania nzima au wa Global nzima. Kwa nini amekuwa yeye the main? Ni kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Hajakaa pale kirahisi rahisi, aliangaliwa ametoa kitu gani ambacho kinasababisha aketi pale. Kama asingetoa kile, naye angekuwa underground tu anajitafuta. Unataka vitu vikubwa Mungu afanye, lakini kufanya vya Mungu hatutaki. That is a problem.